Alitokana na ACT. Najua mlimpenda yeye, hamkukipenda chama chake. Uongo kweli? Awasalimie bwana.
Asante sana ndugu mwenyekiti wa wilaya yetu ya Kasulu. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya upendeleo. Leo kinajigamba kinatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, ila wanatekeleza kodi zetu sisi wananchi. Hivyo mimi kama mwenyekiti wenu nawahimiza tutoe kodi kwa kila shughuli zetu tunazozifanya, ili hawa mabwana mkubwa wanajisifu na kujigamba leo sio wao, ila ni kodi zetu sisi wananchi. Wanakumbanga oye! Asante sana.
Kodi, lakini wanasema ukikabidhi fisi kucha utakuta mnyama kweli? Kwa CCM ndo anastahili kufanya nini? Kukabidhiwa hizo kodi. Maana tukikabidhiwa mambo yanasonga mbele. Lakini tukushukuru mwenyekiti na niwaombe toeni ushirikiano kwa mwenyekiti, kwa sababu sera yake yeye sio kazi na bata, anataka watu tufanye kazi. Wengine kuna wanasema kazi na bata, shughuli za maendeleo hawataki watu washiriki. Ninyi mwenyekiti, sisi tunaomba usiwe hivyo, wahimize wanamtaa wako wajitolee, wafanye kazi zao ili wapate maendeleo. Na washukuru kwa sababu hapa sio sehemu ya hotuba, lakini nikupongeze mheshimiwa mbunge kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya. Leo ni muda tangu jana huko kwenye uzinduzi wa miradi, na ni haki yako, kwa sababu tangu mwaka 2020 vipo vitu ambavyo umekuwa ukivipigania vimepatikana. Leo serikali imeona ikupe heshima ya kwenda kuweka mawe ya msingi na namna ya kuzindua. Kwa hiyo sisi tunakushukuru na wananchi. Kazi kubwa iliyobaki ya kuombea ni kuwaombea viongozi wetu. Tuwaombee, tumuombee rais wetu, tumuombee mbunge wetu, tumuombee diwani wetu. Kazi ya uongozi ni ngumu. Unaweza ukasema mimi nikiwa naweza sana, kumbe wewe ukiwa ndio huwezi kabisa. Uongo kweli? Kuna watu hadi watu wanashangaa mtu anaachanaje na mke wake, siku akioa yeye ndio mwenye ndoa 10. Uongo. Kwa hiyo hivi vitu vingine tusiongeongee sana, lakini swala la msingi ni kuwaombea. Mheshimiwa Madaraka, hongera, maana na wewe ni miongoni mwa Ndalichako amekupendelea sana. Ni miongoni mwa kata chache zilizopata miradi mingi na fedha nyingi kwa katika msimu mmoja. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawashukuru. Sisi kama wenye ilani tunawapongeza na tunawashukuru sana.
Hata kama na mapenzi na kitu, uwe na mapenzi lakini yasivuke kanuni na taratibu ndani ya chama chetu. Hakuna mwingine yeyote ambaye ameweza kusema kwamba amefanya kazi nje ya uwakilishi tulionao. Waswahili wanasema mnyonge mnyonge, lakini haki yake mpenda. Lakini tunakuja na lugha nyingine, usimnyonge mtu kabla hujampa haki yake. Tunaposema maendeleo yamekuja katika kata ya Nyansha, huwezi kutenganisha na Madaraka. Maendeleo ya Nyansha huwezi kuyatenganisha na Mheshimiwa Ndalichako. Lakini ukweli ni kwamba kabla ya Mheshimiwa Ndalichako hapa kulikuwa na zahanati. Semeni ukweli. Kabla ya Mheshimiwa Ndalichako hapa kulikuwa na zahanati. Kabla ya Ndalichako kufuatilia na zahanati iweze kukamilika, hapa kuna kitu kilifanyika. Sasa tusidanganyike. Na sisi ndio viongozi wenu wa chama ngazi ya wilaya. Na huu ni wakati wa kuhakikisha tunafuatilia yale tuliyoahidi kupitia ilani, tuhakikishe kwamba yametekelezeka. Na kwa kata ya Nyansha, Mheshimiwa Madaraka ndio wanajigamba, nasema hakika mimi kama ni upendeleo nimependelewa. Na mimi naomba niwathibitishie, mimi natoka kata ya Kumnyika, lakini hatuna majengo kama ya ndugu zangu. Mimi mwenyewe nikifika hapa napiga saluti kwa Mheshimiwa Madaraka na Mheshimiwa Ndalichako. Kwa niwaombe sana sana sana, tunapoelekea kwenye uchaguzi, mwenyekiti wangu leo amesema msemo mmoja ambao na hapa nataka nizungumze. Ni mbaya sana mwanadamu unapokuwa na akili na unapokuwa na njaa ikaanzia kichwani. Ikaanzia kichwani. Ni heri njaa ya kawaida, huwa tunavyojua tumbo huwa haliridhiki. Njaa ikianzia tumboni utapewa chakula utashiba. Lakini njaa ikianzia kichwani wewe hutibiki kabisa wala huwezi kushiba. Niwaombe sana viongozi wangu, tujue tulikotoka, tulipo na tunakokwenda. Mnajua tulikotoka hapa palikuwaje, lakini mnajua kwa sasa tulipofika Tunatakiwa tupate mtu ambaye anaweza akatuendeleza zaidi, na si mwingine ni Mheshimiwa Joyce Lazaro Ndalichako. Makofi kwake. Na hili nalisema mimi ndio katibu mwenezi wenu wa wilaya. Lazima mtu akifanya kazi tumpongeze. Na niwapongeze madaktari na matabibu wote wa madaktari walioko hapa. Kusema ukweli, watu wa kata ya Nyansha na hata hasa kwenye mtaa huu wanajisifu. Na umesikia hata mwenyekiti wa mtaa amewahimiza muendelee kulipa kodi. Tafasiri yake kwamba anamaanisha kwamba CCM na wawakilishi wake wamesimamia kazi kikamilifu. Makofi kwa mwenyekiti wetu. Na nikuombe mwenyekiti, ikikupendeza mwenyekiti wa mtaa, mwaka huu wa uchaguzi tuunge mkono CCM oye! Mheshimiwa mkurugenzi, karibu endelee na ratiba. Makofi tafadhali. Makofi.